Yes, kwa mara nyingine tena ENT Entertainment Brands TZ niko hapa na nipo na story ambayo inahusiana na Harmonize. Unafahamu kwa sasa Harmonize yupo nchini Rwanda kwa takriban kama siku ya tatu leo, akiwa huko katika ziara yake ambayo ameenda kuifanya ya kimuziki pamoja na mambo mengine ambayo anayafanya huko, si ndio? Sasa siku ya jana Harmonize amefanya interview kwenye kituo cha TV pale nchini Rwanda, na kuna vitu ambavyo alizungumza vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni watu kumshambulia Harmonize kwamba alikuwa akiulizwa maswali kwa Kiswahili lakini yeye alikuwa akijibu kwa Kiingereza. Hebu acha nikujuze vizuri kabisa kuhusiana na story hii kwamba kufuatia interview ambayo ameifanya msanii Harmonize na kituo cha TV jijini Kigali nchini Rwanda, imezua gumzo mara baada ya kushambuliwa na jamii za watu zinazozungumza Kiswahili kutokea nchini Tanzania pamoja na Kenya. Hii ni mara baada ya mtangazaji wa televisheni hiyo aliyekuwa akitangaza Kirwanda kubadili lugha na kuanza kuzungumza kwa Kiswahili tena sanifu kabisa pale tu alipoanza kumuuliza maswali Bwana Konde. Lakini kitu ambacho kimewakera pamoja na kuwachukiza mashabiki pamoja na wafuatiliaji wa mahojiano hayo ni Harmonize kujibu maswali hayo kwa lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili kwa mbali, kinyume na wengi ambavyo walitegemea kumuona akiongea Kiswahili tena kwenye nchi ambayo imekuwa nyuma kidogo kwenye uzungumzaji wa lugha hiyo mama ya mataifa ya Afrika Mashariki. Wengine wamemtetea na kusema kwamba yeye alilenga zaidi taifa hilo ambalo mara nyingi halizungumzi Kiswahili, ikiwa yeye hakuweza kuzungumza lugha yao ambayo ni Kinyarwanda. Lakini pia alilenga zaidi mahojiano hayo yaende mbali zaidi kupitia lugha hiyo aliyoitumia ya Kiingereza. Wengine pia wamelaani kitendo hicho kwamba ni kama kamwangusha mtangazaji pamoja na juhudi zake zote za kumhoji kwa lugha ya Kiswahili, tena kinachoweza kueleweka kwa kila mtu anayezungumza lugha hiyo. Kwenye mahojiano hayo Harmonize kaongea vitu vingi sana, ikiwemo kumwombea msamaha Diamond Platnumz kwa kushindwa kufanya show yake hapo nchini Rwanda mwishoni mwa mwaka 2022, lakini pia mipango yake ya kuiunganisha Afrika Mashariki kimuziki kama ambavyo wamekwisha kufanya wasanii wa Afrika Magharibi. Tumekuwekea sauti ya baadhi ya maswali aliyoyajibu Harmonize wakati wa mahojiano hayo nchini Rwanda bana, si ndio? Halafu pia uta drop comment yako hapo chini kufuatia hiki ambacho Harmonize alikifanya kuulizwa maswali kwa lugha ya Kiswahili lakini akaonekana kujibu kwa Kiingereza mwanzo mwisho. We maoni yako ni yapi? Unaona ni sawa au sio sawa? Weka hapo chini. Mimi ni Brands TZ kwenye ENT Entertainment.
Chote hicho, ukizingatia Rwanda kama serikali kuna hatua imepigwa au utashi wa kuwasaidia hawa wanamuziki na wafanye nini kama msanii mkubwa ili kuhakikisha wanazalisha kweli hicho walichopewa na serikali na kuwaona pia wakitajirika, kuwaona majina makubwa kama tunayoona Tanzania kwa sasa.
Oh, thank you so much. A nice question. Number one, I'm so inspired. Like I was driving, I told my brother Bruce.
Yes.
Also, I just want to say this before I leave.
You're all right.
My brother is supposed to have a show a few days or a few weeks ago in Rwanda, and he didn't show up. I don't really know what was the problem, but I just want to take this opportunity on behalf of all Tanzanians to forgive him because, you know, life, you never know what happened. So I just want to call out all Rwandese to forgive him. I know next time he'll make it. Let's take our East African music to the world.
You mean Diamond?
Of course.
Yeah.
Mkuu wa chuo cha maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.